Karibu Sapo Product, utakutana na product zenye ubora wa kimataifa. Hapa keki, kule bite. Keki za aina zote, love cake, wedding cake, star cake, birthday cake na bite zenye ladha murua, sweet banana, crispy cassava, chauro ni Sapo Product.
Kumbe ulikuwa unataka support cake. It's so easy, baby.
Hey, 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 hey. Mimi ni Nixon George aka Kali. Of course, unatazama Face Media on YouTube. Subscribe, waambie washikaji waweze kusubscribe kuitazama Face Media.
Jamani. Eh bwana, kwa jina naitwa Jackson Spakila almaarufu kama Mkalueni, comedian number one handsome boy. Hapa ni Face Media, hapa ni Face Media, hapa ni Face Media, nimemalizia.
Tunagusa kila engo.
Everything you see nimekibuild ndani ya miaka 7 mpaka 8.
Okay. Nice. Bwana, tukimwongelea marehemu Ruge kidogo, alikuwa akikusifia sana kwa the way hustling zako zilivyo. Unahisi Ruge alikuwa anaona nini kwako zaidi? Alikuwa anakusifia sana na kwenye interview zake pia baadhi.
Alichokuwa na sio mimi tu, Boss Ruge alikuwa ni muonaji. Mara nyingi alikuwa anaona talent ya mtu iliyopo. Kwa hiyo mara nyingi alikuwa anasukumwa kumsifia mtu. Kilichokuwa kinamsukuma ni kile ambacho yamekiona. Unajua mimi naweza nikaona kuna kitu, unaweza kawa unaongea lakini nikasema una kitu yani, unajua that thing will push me to talk about you. Hicho kitu kitanisukuma kuongea kuhusu wewe. The same thing na Jasiri alikuwa ana kinacho motivate kuzungumzia watu au kunizungumzia mimi ni kile ambacho alikuwa anakiona na alikuwa anakinipa moyo kila siku kwamba hivi you have something, keep it up, kuwa na heshima, kuwa na character nzuri, kuwa na discipline, you will go somewhere far. Yeah, that.
Special sana ambacho nakimisi kwake.
It is. Unajua duniani lazima upate mtu ambaye atakuwa anakumotivate. Na mshukuru sana mtu yule ambaye anakiona kile kisichoonekana. Na huyu ndio ambao mara zote anazidi kupush, kupeleka picha yako kuwa yule ambaye anakuja. Unajua saizi uko hivi lakini kuna mtu anaona like there's something, kuna kitu unacho. Hicho kitu ukikitoa yani wewe utakuwa very far. Kwa yule mtu anakusaidia wewe kumtengeneza mtu anayekuja. Na hicho kitu of course mimi nakimisa kutoka kwa Ruge. Na kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anaweza akaingia mfukoni kuinvest kwa sababu ya kile ambacho amekiona ndani.
Hadi kifike.
Imradi akione kikitoka, yani kikiwa kinaleta madhara kwa watu, kikiwa kinaleta positive impact kwa watu. Kwa hiyo of course kila mtu ana miss katika style hiyo, kwa sababu watu wengi ambao tumekaa naye kuna namna mbalimbali alikuwa ana explore vitu kutoka kwa watu. Kwa hiyo hicho kitu nakimiss.
Unahisi mjengoni hapo cho mtu wa namna hiyo yupo?
Yeah, there's a people. Wapo watu wengi sana ambao wana hiyo. The good thing about Ruge ametufundisha kitu kikubwa sana. Na alichotufundisha namna how can you discover the talent to other person, kwa mtu mwingine. Either kwa kumpa moyo au kwa kukiona kile kitu ambacho anacho alafu ukaona kwamba hivi ni potential kwa jamii. That thing na watu wengi wanacho wanayo hiyo kitu humo ndani. Yani bro, I say mwanangu una kitu, weko mama mwanangu.
Fanyia kazi.
Hiyo ipo. Ipo.
Okay, sawa. Tuzungumzie swala zima la wewe kuwa mtumishi wa Mungu. Hapa umekuwa ukionekana ukifundisha sana neno la Mungu na kwa uzuri sana. Lakini kuna vijana wanashindwa kutofautisha hapa katikati kwenye swala zima la utumishi wako wa Mungu na the way kazi unazozifanya, kwa mfano kama Fiesta. Wanajaribu kupata majibu kwamba Fiesta tayari uko kwenye mziki wa kidunia, lakini bado unafanya vitu ambavyo vinampendeza Mungu na ni vitu vizuri kwa maana ya kumtumikia Mungu. Nem pia clear waweke vijana hii wasiwe na maquestion mengi kwenye vichwa vyao.
Kijana wote ambao unanisikiliza, ngoja kwanza nikwambie kitu kimoja. In everything Mungu kwanza. Kitu cha kwanza lazima ujue thamani ya Mungu kwenye maisha yako. Na pindi ambapo unajua Mungu na kumjua kwa jinsi utakavyomjua, ndivyo ambavyo utaweza kuishi maisha yako kwa jinsi unavyomjua Mungu. Mimi ninavyoishi na uhuru nilionao ni namna ambavyo nimeelewa kwamba Mungu ni Mungu asiye na mipaka, namba moja, lakini Mungu ni Mungu ambaye ni Mwokozi. Na kama ameniokoa popote ambapo mimi I can function popote, as long as I know that kwamba mimi ni kiumbe mpya, nimefanyika kuwa mpya. Na popote ambapo najihusisha, ni jinsi ambavyo nimemuelewa Mungu kiasi kwamba naweza nikaingia popote kufanya jambo lolote as long as jambo hilo nitatumia hekima na imani yangu.
Yani na katika kuamini Kristo, that thing I'll do it kila siku. Na hicho ndicho ambacho vijana wengi wanatakiwa wajue. Mungu amempa kila mtu, amempa talent sawa sawa, na talent you can serve anywhere, lakini lazima uhakikishe kwamba unatembea katika njia za Bwana, unatembea katika misingi na sheria za Bwana, na ukielewa na kumwelewa Mungu katika hiyo perspective itakusaidia wewe kuwa sehemu popote, sehemu yoyote, kufanya jambo lolote, as long as hutendi dhambi yoyote. Mimi kujichanganya, watu wengi wanakuwa wanasema hivi, kwa nini unajichanganya na watu wa design hiyo? Wewe ni mtumishi na vitu kama hivyo. Let me tell you a thing. We are Christians. Sisi ni Wakristo. Wakristo ni wafuasi wa Kristo. Tunafanya kile ambacho Kristo alituagiza. Kujichanganya na watu hawa ambao watu wengi mna account kama watu wa duniani. Sasa sijui dunia ipi ambayo nyinyi mnaisema, watu ambao mnaonaga kwamba ni wagizani. Biblia inaniita kwamba mimi ni nuru, sawa sawa, na nuru na giza halitoniweza. Kwa hiyo ni lazima niingie kwenye giza ili niweze kuleta nuru. Lazima, Biblia inaniita mimi ni chumvi, lazima niingie kwenye mtaa ili chumvi yangu zipate kuonekana. Kwa sababu moja, watu tusipoendea hao watu, wasipopata perspective tofauti kwamba like huyu jamaa mlokole, lakini naomba nitumie neno kwa sababu ndo mnalitumia sana. Huyu jamaa ameokoka, lakini mbona kama yuko pamoja na sisi? It's the same thing. Watu walikuwa wanamwangalia Kristo. Kristo ambaye alijiita rafiki wa wenye dhambi, alikuwa anajichanganya na watu wote. Na watu wengi waliokuwa wanamuuliza alikuwa anasema hivi, hapana, mimi sikuja kwa sababu ya watu ambao walikuwa wasafi, nimekuja kwa sababu ya watu hao hao. Kwa hiyo mimi kujichanganya na wale ni kama kutembea pamoja na kutembea na slogan ya Kristo kwamba there is a something, licha ya kufanya ya ku practice kipawa changu kwenye majukwaa, lakini kuna namna ambavyo namhubiri Kristo behind the scenes kwenye hizi majukwaa kabisa. Na hicho ndicho ambacho watu wanatakiwa wajue. Kama una talent yoyote, usiogope, usiweke mipaka ya kuweza kuserve ama ya kufanya kile kitu ambacho Mungu amekubariki, kwa sababu unapojiwekea mipaka ina maana kwamba kuna namna unazuia kazi ya Mungu isifanyike. Kwa sababu uweze amini, mimi nikiwa Fiesta, mimi ni mchungaji boss. I'm telling you, I'm praying for people, naombea watu, nafanya ibada kila Sunday, Sundays kibao. Naingia room kwa room, naita watu wanakuja kwenye ukumbi wa hotel ambao tumelala, tunafanya ibada, jioni tunaenda kwenye fiesta. So you see that namna ambavyo namuombaga Mungu anifanye kuwa baraka kwa wengine kila siku na yeye apate kutukuzwa, kwa sababu unajua neno la Mungu ni mbegu. Unapozungumza na raia japo kwa udogo tu, unaelewa, mtu anaona like, ah, I see, kwa mimi hata kumbe ninavyofanya huu ujinga kumbe da, lakini kumbe Mungu ananipenda eh. Mtu automatic anabadilika. Na mimi nimekuta mara nyingi unakuta kwamba kila nikihubiri, tukiwa tunarudi airport, lazima mtu atafuata, bro, unajua ulichokisema jana kile kimeniingia sana kile, mimi nitakifanyia kazi. Mwanangu unahubiri wapi? Nini nakuja? You feel that? Ina maana kwamba unajiuliza, je, ningesema kwamba ningewekea mipaka kwamba hivi sio nakuja kwenye haya matukio, ina maana mtu huyu angepata wapi ile neno? Mtu huyu angepata wapi kusikia hekima hii hapa? Ni kwa sababu tu watu wana perspective za kidini, wana namna ambavyo wanamchukulia Mungu. Na maana nikwambie hivi, mipaka yako ya wewe unavyomuelewa Mungu ndio hiyo hiyo itakupelekea wewe kuweza kutenda dhambi nyingi sana bila kujijua. Point ya msingi, stand and serve God with the truth, with the spirit. Hapo ndio tutajizi kumjua Mungu zaidi. Kwa hiyo lazima watu wajifunze kwamba kumhudumia, kumtumikia Mungu bila mipaka, lakini pia wahakikishe kwamba hivi bila mipaka yote injili inahubiriwa sehemu yoyote. Either una kanzu mbili ama una kanzu moja, hakikisha kwamba hivi injili inahubiriwa mahali popote pale ambapo Mungu akuweka. Siwezi kukimbia sehemu ambayo Mungu ameniweka. Mungu ameniweka kaniweka kwenye entertainment. I can't run off entertainment. Siwezi kwenda nje kwa sababu nilikuja kumuuliza Mungu why I'm here. Na there is a something is supposed to be done kwenye burudani ya Afrika, kwenye burudani ya dunia. So na ndio maana ukiangalia sasa hivi kwa mtu ambaye anamuelewa Mungu vizuri, angalia namna sasa hivi Mungu ambaye amebadilisha upepo. Ameinua watu kutoka kwenye industry hizi hizi ambazo watu wanaziona kwamba hizi ni machaka ya dhambi, ni machaka ya watu, lakini Mungu huyo ndio ameinua watu humo ndani, katoa watu mbalimbali, na hao watu ndio wanahubiri injili kwenye makundi hayo hayo. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anamtafakari Mungu kila siku atagundua kwamba hii ni time ya ufufuo, hii ni time ya kuna revive inafanyika duniani rohoni, watu hawaelewi, lakini kuna mambo ambayo mabadiliko makubwa ambayo Mungu anayafanya, kuna shifting ambayo Mungu anaifanya kwenye dunia sasa hivi, inahitaji jicho la rohoni kuweza kulielewa.
Okay, unapata time pia ya kuwashuhudia wasanii ambao unakuwa nao kule kwenye Fiesta na nini?
Ndicho ninachokisema hapa sasa hivi hapa, ndicho ambacho nimekisema kwamba nimekuwa nikihubiri. Unajua uzuri mimi Mungu amenipa approach nzuri ya kuweza kuhubiri injili. Na hawa washikaji Nasafiri nao, nakuwa nao airport, nakuwa nao kwenye flight, nakuwa nao kwenye hotel. Na kitu kingine wananielewa, yani kwamba mtu anaweza kupiga simu, njoo chumbani kwangu. Sasa kwenye chumbani pale unaweza kama mnapiga story, kwenye maneno 10 umechukua scripture umeweka. Umechukua neno la Mungu umeweka. Alafu uishi tu kuiweka ile scripture, unaielezea mle ndani. Mtu anaona like, mbona kama unyama fulani, kama unyamwezi hivi, kama nauelewa hivi. Kwa hiyo unavyozidi kumuelewesha mtu ndani anaona like, okay. Lakini pia unaeleza shuhuda nyingi ambazo Mungu kazifanya kwenye maisha yako. Nimekuwa nikifanya hivyo sana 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 sana. Kwa sababu mimi nina billions na billions testimonies ambazo kila nikienda sehemu huwa sikosi kuelezea. Yaani kwa namna tu yoyote najua kwenye story itapita tu. Mimi Mungu amefanya jambo fulani hivi na hivi na hivi. Kupitia hivyo vitu nimeona Mungu akigusa maisha ya watu. Nimeona mbegu ikipandwa kwenye maisha ya washikaji, mastaa kibao ambao watu wanawajua. Sasa hivi ukiangalia watu wengi wameanza kumove. Yaani kuna mabadiliko yanaanza kutokea humu ndani. Ni kwa sababu kuna watu wamechukua initiative bila kujitangaza, bila kufanya kitu chochote, wameamua kwamba okay, let's preach gospel in a creative way kwa watu waweze kuelewa kwamba viukuu wa Mungu, lakini pia waweze kumjua Mungu na waweze kumjua kwamba Yesu ni Bwana. Hivyo
Sawa, hapo hapo kuna jamaa ambaye anafanya gospel vizuri sana na ni kati ya wasanii wazuri sana wa gospel, Goodluck Gozbert. Mmekuwa mkimwalika sana na watu wamekuwa wakiongea sana, inakuwaje sasa anaenda kwenye matamasha ya kimataifa na nini? Nem pia iweke hii sawa ili watu wasio na maswali mengi sana, kwa sababu umegusia pia.
nadhani kama mtu amenifuatilia vizuri kwenye maongezi yangu nilivyoelezea hii story yangu, inafanana sana ya Goodluck Gozbert sana. Na mi nimesafiri na Goodluck mara nyingi, tulikuwa pamoja, tunatiana moyo sana kwa sababu tunajua haya mambo. Tunapopigwa, akipigwa Goodluck huko kuna comment imempiga. Kwangu pia unaweza kukuta kuna mtu kaja DM kakuchana, kwa hiyo ni kawaida. Tushazoea mambo, lakini ni kumuelewa Mungu tu kwamba kuelewa nafasi yako katika Mungu. Unajua sisi ni mkono katika Kristo, sisi ni mkono. Umeona? Na sasa hivi anasema hivi, anasema yeye ni mshina, anasema yeye ni mshina na sisi ni yeye ni, I mean, anasema hivi yeye ni mshina, sisi ni matawi. Umeona kwamba tunatengeneza huu mti mmoja na kila mtu ana umbo lake, ina maana ana namna yake ya kuweza kuhakikisha kwamba ana save kwa sehemu aliyokuwepo. Kwa hiyo mimi namuona kama Goodluck amejua nafasi aliyokuwepo na amejua sehemu gani ambayo amepandwa na amejua kwamba hivi kitu gani ambacho anachotaka kufanya. In real sense, let's say that. Ngoja tutoe mfano. Waliokoka wakakaa walikokaa, sawa. Na watu ambao wenye dhambi wachakae huko, hakuna mtu ambaye anaenda kuwahubiria. Injili itakuwa, je, watu wataweza kubadilika? Hawezi kubadilika. Lazima atoke mtu ambaye atakuwa tayari kujisacrifice kwenda kuwaambia kuhusu habari hizi njema. It's the same thing, wajue ili waweze kufahamu, wapate kuonja utamu na utamu wa Kristo. Umeelewa? That is very important. Watu wengi wanaweka limits, wanachelewesha watu wengi kufanya nini? Kuokoka, kwa sababu ya hii mipaka mipaka na kutengeneza vitu ambavyo na picha ambazo sio. Watu wanatengeneza mapokeo ya ajabu ajabu sana kiasi kwamba wanachelewesha injili. Kwa hiyo tunapoamua kutoka, no matter watu watasema, sisi tunachokifanya tunafanya kazi ya Bwana. Utaongea na watu, mtu mmoja, utaongea na masu watu sita, mmoja atasikia. Kesho atakwambia bro, naomba nifundishe kuomba. Kesho atakwambia hivi, nifanyaje ili nipate kuokoka? That is the thing. Kama watu watasema, wanalalamika, wacha seme, wacha tukane, ana huwezi kuwazuia. Ubaya uzuri ni kwamba maisha tunayoishi huwezi kumzuia mtu kusema. Kwa Bongo kila mtu ana bando yake, ana bando mwenyewe, huwezi kumzuia. Ana mdomo, yuko kwake huko, wala huwezi kumfuata sema umpige, yuko mbali. Umeona? Kwa hiyo kila mtu anaweza kasema kulingana na uelewa wake. Lakini point ya msingi ni kuelewa kwamba hivi watu wasicheleweshe injili kwenda kwa watu. Kwa nafasi uliokuwa nayo, unaweza kuwa ni mfanyabiashara, hakikisha kwamba unapush injili ifike. Unaweza kuwa ni mwimbaji, hakikisha kwamba hivi unapush injili ifike. Kwa namna yote ile ambayo unaweza kuhubiri injili, wewe hubiri tu.
Okay, sawa. Tuongelee Love Nation kidogo. Love Nation umekuwa ukizungumzia sana na ukisema kwamba ni chachi lako, right? Na umeposti juzi kati kwamba inawezekana kukawa ni kama weekend ijayo ya mwezi wa 4 kwamba kutakuwa kuna maombi kati ya maombi yao ni yatakuwa ni ya boys. Hii imekaaje pia? Nembu iweke vizuri.
Yes, speaking of Love Nation, Love Nation ni huduma ambayo Mungu amenipatia na in fact hii hapa ni huduma ambayo ina deal na matukio ya kuwavuta watu walio mbali ya Kristo waweze kumshuhudia Kristo, waweze kumpokea Kristo. Na that is our slogan. Na lengo ni kufundisha watu kusudi la Mungu, ahadi ya Mungu, lakini pia kuweza kufurahia upendo wa Mungu na kufaidi upendo wa Mungu. That is the thing. Hiyo ndio mitu mitatu na mimi ndo misingi mitatu ambayo tunasimamia Love Nation. Na moja kati ya huduma, tuna huduma nyingi sana ambazo tunazifanya, lakini moja kati ya huduma ambayo kama hiyo uliyosema ni inaitwa Boys Prayer Gala. Boys Prayer Gala ni siku moja ambayo tutafanya tarehe 4 ya Ya mwezi wa 4, maombi kwa ajili ya wanaume na wavulana na watoto wa kiume wote nchini Tanzania. So kwa wapo walioko Dar es Salaam nawakaribisha sana, itakuwa ni LAPF Tower, Tanzanite Hall, floor namba 14. Pale ndio utakutana tarehe 14 kuanzia saa 8:30 mpaka saa 12 jioni na nusu.
Vigezo tuvizingatie vikoje?
Hakuna vigezo vyovyote mbele za Mungu, hakunaga vigezo as long as unajisikia. Kwa hata ukiwa dada wewe njoo. Labda unajua kuna kina dada ambao labda wana ndugu zao wa kiume, lakini anatamani kuomba kwa ajili ya kaka yake. Anasema mimi nataka kumsaidia kumuomba kwa ajili ya babangu, kuna anko wangu, kuna cousins zangu wa kiume, lakini anataka kuja. Njoo dada. Just come and stand before God and pray for your brothers, pray for your cousins. You will see something God will do in your life.
Okay, sawa. Umekuwa ukimposti sana Bishop Deo Lubala wa Word Alive Church. Unahisi kwamba amepanua sana mind yako kwenye swala zima la neno la Mungu?
Yule ni babangu wa kiroho na speaking of Word Alive, Word Alive ndo nyumbani mimi pa kiroho, kwa sababu ndipo ambapo mimi niliokokea tangu nilipokuwa Sinza, na siku na Mungu ndio alinipa baba yule wa kiroho. Kwa hiyo unapomzungumzia Daktari Deo Lubala ama Bishop Deo Lubala, unazungumzia babangu mimi wa kiroho ambaye ni mwalimu mzuri wa neno la Mungu. For me nampa na grade kama namba moja. Moja kati ya watu ambao wamebase kumfundisha mtu imani ya neno la Mungu na kupractice katika maisha, tofauti na vitu vingine. Yaani yule mimi ndo alinifungua kwamba kumbe mwenyewe naweza nikasimama. Yaani tofauti na nilivyokuwa najua zamani kwamba hivi ukimwona mchungaji unaona kabisa yani huyu ndio kila kitu. Lakini babangu wa kiroho Deo ndo akanisaidia kwamba hivi mtu unapookoka ndo unachukua jukumu lako wewe, kwamba hivi unaweza ukajiombea mwenyewe, unaweza ukaombea watu wengine bila kwenda kwa mchungaji, bila na vitu vingi. Ana namna ambao nzuri sana ya kufundisha neno la Mungu, na ningetamani vijana wengi if they're finding mentors, mimi naweza nikamrecommend Deo kuwa mentor mzuri wa vijana Bongo.
Okay, sawa. Hilo nakubali mzee wangu. Na mimi nafikiri exclusive hii ni nzuri sana, tumepiga story nyingi. Unahisi swali gani ambalo ungependa watu wajue na sijakuuliza kabisa?
Kwa saizi hapana.
Hamna lolote, swali lolote.
Kwa saizi hapana, labda next time. Saizi hapana.
Pia waweke watu sawa kuhusiana na show yako mpya ya Clouds TV.
Yes, of course kweli. Nimekaa mwaka mmoja bila kuonekana kwenye TV, na ilikuwa ni kwa sababu ya kutengeneza, kujaribu kumove kwenye stage nyingine, kwa sababu nilihisi kama nimeshakuwa natafuta show ambayo inaweza ikanipa platform nyingine, na ndio maana kuna show inakuja na sio nyingine inaitwa Tech Talk. Itakuwa ni kupitia Clouds TV, itakuwa ni kila siku kuanzia saa 2 usiku mpaka kuanzia saa 2 usiku. Itakuwa ni Jumanne mpaka Ijumaa. Kwa hiyo kuanzia mwezi April narudi kwenye TV. Get ready for that.
Tech Talk na inazungumzia nini zaidi kidogo tu hapo?
Ngoja niweke nani kwanza. Tukija kuannounce rasmi, utajua TikTok inahusiana na nini.
Nitaka bracket.
Nitaanza kupost kwenye page yangu na watu wataona Nixon George Kali on Instagram, Nixon George Kali Twitter, Nixon George Kali Nation Facebook. Huko kote mtajua kabisa kwamba TikTok inahusiana na nini.
Okay, sawa. Hapo ni Face Media kama kawaida, tulikuwa tumemface Nixon George aka Carl, mtangazaji wa Clouds TV. Simple lakini classic. Mimi naitwa Prince Singida Boy. Cha kufanya hakikisha kwamba unasogea pale kwenye YouTube channel yetu kwa kuandika Face Media, then tunakutana na exclusive kali, story kali na update zote za entertainment kama kawaida. Nilikuwa na Nixon George. Hala Chuboy.